Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nadhani mwishoni mwa msimu huu tunaweza tukawa na sekeseke la Mayele.
Mwisho wa msimu huu. Sekeseke una maana gani?
Kwa maana ya kwamba atakuwa amebakisha mwaka mmoja kwenye mkataba wake.
Mkataba wake.
Mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Ofa zinaweza zikaja mezani.
Kwani Mayele ana mkataba wa muda gani Yanga?
Baada ya huu utabaki mwaka mmoja.
Maana yake wa miaka miwili.
Alisaini mkataba
Si alifanya extension Mmoja, yani alivyokuwa na miwili akafanya extension ya mwaka mmoja, si ndio?
ya miaka miwili au mmoja? Mmoja,
Ehe. Kwa hiyo kashatumikia mmoja, huwa anatumikia wa pili.
Sasa Timu yake si itakuwa ya kwanza kumtupia kwa mkataba mpya labda pengine?
utabaki mmoja. Ni sahihi, sikatai. Na mtazamo wangu ni kwamba kutokana na performance yake kwenye michuano ya kimataifa msimu huu pamoja na ligi kwa ujumla msimu huu. Unajua kuna vilabu vingi Afrika vina uhaba wa washambuliaji wa kati wenye ubora. Kwa hiyo kuna possibility kubwa ya offers kuja. Sasa sisemi kwamba ataondoka, lakini kutakuwa na ile nenda rudi, ofa za kuingia, watu kuulizia na mchezaji kupata ofa nono na yeye kuomba kuondoka pengine au kuboresha maslahi yake ili yabaki.
Na hiyo ofa ya karibuni ni kutoka kwa Ibenge. Ibenge kama anamkubali sana Ibenge ambaye
Mwanaye yule ameanzisha vita
Hilali wako na direct interest. Hawajaficha interest yao.
Wala hawajaficha.
Yeah, wameweka pesa nyingi juu ya Fiston Mayele.
Mbona nani yake alikanusha?
Lakini Atakanusha tu, lakini ndio uhalisia. Umeelewa? Lakini shida ninayoona ni haya machafuko ya sasa hivi Sudan.
Machafuko yaliyotokea Sudan.
Yanaweza kama mbadili mtu mtazamo kwamba sasa hivi machafuko aliyopo, hata Ibenge mwenyewe hayupo tena Sudan.
Mtazamo kweli. Amekimbia.
Wameenda kuweka kambi Misri.
Ndio amekimbia.
Kuna sehemu pia nimeona Vipers pia nikaa ni watabasamu tu. Watabasamu Vipers kwa Mayele.
Kama mzigo.
Inawezekana ishi mzigo.
Sio rahisi kwa sababu mimi mtazamo wangu kutoka Tanzania sasa kwenda Uganda ni kushuka ligi. Unaelewa?
Kweli.
Kwa sasa nilichokuwa nazungumzia ni kwamba kutakuwa na hiyo dhoruba ya Mayele Mwisho wa msimu.
Mwisho wa msimu.
Kwa hiyo sio lazima akaondoka, lakini kubakisha itahitajika nguvu pia.
Sasa inategemea na klabu muscles yake yenyewe inajiona ni klabu mlishaji maarufu kama Fida Club. Yani Yanga wanajiona wao Ajax au wanajiona Manchester United?
Hapo sawa.
Yani wanajionaje sasa? Hapo ndio rafiki yetu Ghalibu sasa atakaa.
Wewe unaweza akajiona Manchester akaja Madrid.
Ndio wanasema sasa wao wanajionaje? Ndio rafiki yetu Ghalibu wanampima muscles ya. Wachezaji huwa wanauzwa Maulidi, kila mtu anajua.
Ndio kazi ya mpira. Biashara ya mpira ni kuuza wachezaji.
Ni dau kiasi gani ambalo hata wanayanga wenyewe watamkubalia GSM kwamba hapa bwana hiyo hela waichukue.
Lakini
unajua kuna wakati hata anamwangalia tajiri alafu mtu kama Moize alikuwa anazuia sana wachezaji wake kuondoka.
Pesa nyingi sana.
Kwa sababu ya pesa tu ambayo watu wanamtathmini yeye na maslahi ya wale wachezaji ambao wanawapa, yani ilikuwa ni mbinde sana. Samatta mpaka akamaliza mkataba. Hiyo ni test ya kumjua tajiri yenu yuko kwenye level zipi, kwa sababu kuna wakati nyewe wenyewe inabidi mumwambie tajiri huyo mwachie tu kwa hiyo hela, lakini bado tajiri anaweka mbinde kwamba hata tajiri mpira umemnogea na mchezaji anamtaka, anaweka mbinde, anasema hapana, simwachii. Au kuna wakati unaangalia mood ya mashabiki wako wanasemaje.
Ila
Na nadhani moja kati ya kitu ambacho Yanga inabidi wakifanye kabla ya kuingia sokoni kutafuta wachezaji wapya, wanatakiwa kubakiza wachezaji wao muhimu sana.
Ndio. Kuwalinda wale wachezaji ulionao, hiyo ndio kazi ya kwanza.
Nadhani unaona kwa Jobu tayari Aucho kaongezewa mkataba. Wachezaji wengi hapo ambao wamekuwa first 11 wachezaji wao muhimu wamekuwa wanajitahidi. Kwa mchezaji ambaye amekupeleka nusu fainali, ni top scorer wako, unatakiwa kumpa kile ambacho anastahili.
Wala tena usubiri hata msimu uishe.
Kwa sababu unajua ukubwa wake. Unajua sasa hivi CAF wanaitambua Yanga kama timu bora kwenye kombe la shirikisho.
Wanaitambua.
So far ndo timu yenye performance bora kuliko timu zote kwenye kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo kuna majiant watakuwa wanaitazama Yanga. Yaani mechi za Yanga watakuwa wanazitazama kwa sababu wanajua kuna wachezaji wanaujua mpira. Kwa hiyo mwishoni mwa msimu lazima vilabu tofauti vikubwa vyenye muscles vitakuja kutia mpunga. Wewe atakwambia mimi namtaka Jobu, wewe atakwambia mimi namtaka Mayele, huyo atakwambia mimi namtaka Bangala.
Lakini
Sasa
Ukikitazama kikosi cha Yanga kwa sasa jinsi kilivyo, tumeizungumzia Simba eneo gani waboreshe. Yanga msimu unakwenda kutamatika, Unaiona Yanga ambayo inapaswa kuingiza maingizo mangapi na maeneo gani katika kikosi cha Yanga? Eneo la ulinzi, kiungo ama eneo la ushambuliaji kwa jinsi ilivyo?
Swali gumu. Kwanza tusubiri msimu uishe, tuone wanafikiria nini, lakini msimu unavyoisha vile vile kuna baadhi ya wachezaji hata key players wanaweza wakasema bwana, mimi nataka kuondoka. Mpaka wakati huo kwanza mtu akwambia bwana, mimi nimepata ofa nono zaidi sehemu nyingine, wapi? Hapo ndo nakitafakari kikosi nani anaweza labda wanaweza wakaingiza watu wengine kwa sasa, lakini kama ingekuwa ni mimi, Yanga inahitaji wachezaji wachache sana. Yaani sio ni timu ya kurevamp ya kuondoa labda kundi kubwa la wachezaji, sababu kikosi chao ni kizuri na kinafika mbali,
Mbona Simba imekuwa rahisi lakini Yanga kuna ugumu?
kwa sababu tumezungumzia swala la kwamba Simba wanadili na first 11 zaidi, na hata mshabiki wao mmoja akasema jana, na huyo ni mshabiki wa Simba, kwamba unahitaji mtu ambaye asipokuwepo Shabalala akacheza yeye, tofauti ni ndogo sana.
Kazungumza hapa.
Asipokuwepo Kapombe akacheza yeye, kila mtu anaamini kwamba hakuna shida. Hata walinzi wakati sasa hivi wamekuwa wawili zaidi, lakini kuna wakati walikuwa watatu, Inonga, Onyango na Seji.
Kennedy.
Ana Seji, yani inamaanisha kwamba wanacheza mara nyingi, lakini sasa hivi wanaocheza mara nyingi ni wawili tu.
Yeah.
Kwa hiyo wakati ule ulikuwa na mbele pale kwenye kiungo kuna Lali Bwalya, anaweza akaanza Chama akatokea nje akaingia, Haruna Niyonzima, unakumbuka kile kikosi?
Nakumbuka.
Yaani wakati ule ndio kwa wako hivyo kama ambavyo Yanga wako leo, lakini leo ni kama tunavyozungumza first 11 tu.
Unajua shida ni kwamba Yanga kwa hapa ilipo sasa hivi ndio wakati wa kutengeneza timu yao. Wakati ukiwa kwenye peak ndio wakati wa kutengeneza timu. Usisubiri anguko ndio ukaanza kutengeneza timu. Utatoa wachezaji wengi sana ukiwa unasubiri anguko lako. Kwa hiyo kama wanaweza, huu ndio wakati wa kutengeneza timu. Sasa kwenye wakati kama huu kutengeneza timu ikiwa kwenye peak, manake kuna maamuzi magumu ambayo inabidi uyafanye vile vile. Kuna wachezaji wa kuondoka ambao kila mtu ambaye labda hakutegemea inabidi wafanyike kwenye kuondoka hapo. Hiyo yote lakini sasa itakuwa justified na mchezaji ambaye utamleta na usajili utakaoleta. Watu watakuwa wanataraji mchezaji yeyote atakayekuja sasa hivi Yanga atakuwa anaenda kuongeza quality kutokea hapa ilipo kwenda juu. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuja below standard, hiyo itakuwa ni tuseme ni nini, yani nitumie lugha gani? Tuseme inakuwa ni kama bahati mbaya kwake kwa sababu nafasi ya kucheza itakuwa ngumu, lakini pia bahati mbaya kwa club kwa sababu itakuwa inaanza kudrop quality. Sasa hapa huu ndo wakati ambao ukifanya nao masiara msimu ujao timu inashuka standard yake kwa kiasi kikubwa mno. Umeona kama sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa wako kwenye nusu finali. Going next season mashabiki watakuwa wanataraji kwamba Yanga ni timu ambayo inatakiwa ifike kwenye klabu bingwa makundi na ivuke makundi iende robo finali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina set standard yake yenyewe, na hiyo standard ndio ambayo itakuja kukusumbua wewe kwenda kwenye msimu unaofuata, kwa sababu mashabiki wanajenga matarajio. Yeah, ni mashabiki msimu ujao wanategemea waone marudio ya msimu huu kilichofanyika.
Nadhani kuelekea msimu ujao, nikikitazama vizuri kikosi cha Yanga naona kinahitaji wachezaji wanne ambao watakuwa wana quality zaidi.